Utaratibu wa kumpumzisha kwenye nyumba yake milele rafiki yetu director Alfan umekamilika kwenye makaburi ya Kisutu, na hapa nipo na moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi mara nyingi zaidi na director Alfan. Joh Makini, my brother, pole sana kwa msiba na heshima yako.
Pole yetu sote, msiba huu umemgusa kila mtu ambaye yupo kwenye kiwanda cha muziki wa kizazi kipya, kwa hiyo pole yetu sote.
Kwa baadhi ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kufanya naye kazi kwa muda mwingi, nadhani wewe ni miongoni mwao. Kwa hiyo pengine kwa utaratibu unaweza kutusogeza hata kwenye karatasi moja la maisha ya rafiki yetu. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni mshikaji wa type gani?
Mimi namuona kama mtu ambaye mpole na mchapakazi na ambaye alikuwa yuko serious kwenye kazi zake. Mmoja kati ya maproducer vijana ambao alikuwa anajituma sana kuwa maproducer wakubwa na alikuwa tayari ameshakuwa director mkubwa na alikuwa anaelekea kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Ameshafanya kazi na wewe zaidi ya mara moja.
Mimi actually sio mtu ambaye nimefanya my music videos za kwangu binafsi nyingi na Alfani, lakini yeye amekuwa akifanya na watu ambao wamenizunguka. Na hata kipindi nafanya kazi na marehemu Nisha, Alfani Almando ndo alikuwa wasaidizi wa director Nisha, na nadhani Nisha ndo alikuwa mentor wake pia kwenye nani. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona, yani hakuwa mbali yani. Na hivi majuzi ofisi yake kubwa ilikuwa pale Wanene Studios na sisi tunarekodi pale, na wiki iliyopita pia tulikuwa pale, tulikuwa tunapiga story juu wiki ya kabla ya hii ambayo amefikwa na mauti. Kwa hivyo hata hii kazi ilivyopelekwa kwake nikasema fresh, kwa sababu mimi nilishirikishwa kwenye wimbo sio wangu, na msanii alinishirikisha ambaye alikuwa anafanya hiyo video na Alfani. Kwa hivyo tukaenda kushuti Monday mchana tukamaliza, tukaenda kushuti usiku indoors somewhere Mikocheni, tukamaliza kwenye saa 4 hivi ya kitu kama hicho. Kwenye swala la muda mimi nikaondoka. Nimefika kwenye studio session nilikuwa nayo Sinza, napigiwa simu kwamba oya director ameanguka, tunahisi labda uchovu, kwa hiyo tumemchukua tunampeleka JKT hospitali. Kwa hiyo ndio ikaenda hivyo. JKT, JKT, Lugalo, Lugalo Muhimbili.
Ilikuwa tu ni kwamba amedondoka.
Yeah.
Poleni sana.
Bana, shukrani sana.
Pengine kwa watu ambao hawamfahamu kwa ukubwa, tutamiss nini hasa?
Tutamisi mchango wake kwa sababu kiwanda cha muziki wa kizazi kipya bado kinahitaji video directors wengi wakubwa. Hiyo inatusaidia kwa sababu ma directors ukiwahesabu ambao unaweza kuwataja kwa majina kwa haraka haraka, yani hawazidi watano, wale ambao unaweza kusema hawa ni konki, na yeye alikuwa mmoja wapo. Kwa hivyo tumepoteza mtu kwenye hicho kitengo na tutamiss.
Sahihi.
Yeah.
Hiki ni kipindi ambacho bahati mbaya sana tasnia yetu ya burudani imewapoteza watu wengi muhimu kidogo, tasnia ya burudani na habari. Ni kipindi ambacho pengine kwako kinasema nini hasa?
Ni Mungu ameamua kutufikishia ujumbe kwa namna ya kipekee, na hii ni tunakumbushwa tu kwamba tunaishi na tutaondoka. Kwa hiyo haya ni mafunzo na masomo yanaendelea, kama ambavyo tunaambiwa kwamba misiba ni ibada. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ibada ya kumpumzisha ndugu yetu, lakini ni ukumbusho pia na sisi tunakumbushwa maybe you are next. Kwa hiyo ishi vizuri, andaa mambo yako ili ukiondoka uondoke kwa amani, na sote tuwe na watu ambao kumcha Mungu, tuishi vizuri na watu kwa sababu hatujui siku wala saa.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako kaka, naendelea kumungu.
Bless up my brother.